Wengi walimfahamu kwenye albamu ya Chris Brown ambayo ilitoka mwaka 2005 ikicontain ngoma nyingi ambazo zilifanya vizuri kama vile With You na Yeah. Lakini pia siku zilivyozidi kwenda, 2007 akatoa albamu yake ambayo inaitwa Exclusive, bila kusahau kwamba 2014 akija na albamu yake ambayo ilienda kwa jina la X. 2015 Royalty ikafanya vyema sana ambayo ilitoa mawe kibao ambayo yalihit, bila kusahau kwamba kwenye Royalty kulitoka jiwe moja ambalo lilifanya vyema sana ambalo linaitwa Liquor Store. 2019 Chris Brown alitoa albamu yake ya Indigo. Humo ndani kuna mawe kibao ambayo alifanya vyema, bila kusahau jiwe la Indigo. Lakini 2022 Breeze akatoa albamu yake ambayo inaitwa Breeze ikiwa na mawe kibao, lakini pia collaboration kubwa ambazo kama zilikuwa ni ndoto yake kufanya na akafanikiwa kuzifanya Chris Brown na baadhi ya wasanii wakubwa ulimwenguni. Lakini baada ya hapo tunasubiri, lakini baada ya hapo tulisubiri, lakini baada ya hapo tulisubiri. Baada ya Breeze ni kipi ambacho kinakuja baada ya 2022? 2023 tangazo jipya kutoka kwa mshikaji litakuwa ni nini? Lakini pia amewakata kiu kwa kutangaza tarehe mpya ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 11 ambapo atatoa albamu yake ambayo inaitwa 1111, yani 11 11, akimaanisha ni albamu yake ya 11. Idea ya Breeze huenda akaelezea maisha yake kwenye muziki tangia anza albamu yake ya kwanza mpaka hii ya 11, ambapo wengi tunasubiri pia kuona hicho ambacho tunafikiri kwamba itakuwa hivyo, au sio? Mimi naitwa Justin Hunter 316. Enjoy.